News, Nairobi.
Na viongozi kutoka kaunti sita za Nyanza wamemhakikishia kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwamba watamuunga mkono katika azma yake ya kugombea kiti cha urais kwa mara ya tano. Magavana wote wa eneo la Nyanza, maseneta na wabunge na wawakilishi wadi walijitokeza kwa wingi kwenye mkutano maalum wa kuidhinisha azma yake. Hayo yakijiri, mrengo wa One Kenya Alliance umesema kwamba hautamuunga yeyote asiyekuwa mwanachama wa muungano huo mkono. Kevin Ogutu na taarifa hiyo.
Katika ukumbi huu wa taasisi ya kiufundi ya Sikri, kaunti ya Homa Bay, viongozi kutoka eneo la Nyanza walikongamana hapa, nia yao ikiwa moja.
That we have resolved to unite as a community and affirm our support for the Right Honorable Amolo Odinga as the next President of the Republic of Kenya.
Ajenda kuu ilikuwa ni kupanga mikakati ya kisiasa kama eneo la Nyanza kuelekea uchaguzi mkuu mwaka ujao. Kongamano hili linatokea siku mbili tu baada ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuzindua kauli mbiu mpya ya Azimio la Umoja.
We must cleanse our country of the spirit of anger and bitterness, the spirit of revenge and entitlement. We must continue on a path that reconciles, unites, calms, and stabilizes our country. We must embrace forgiveness and not vindictiveness.
Mbali na umoja, Raila vilevile aligusia mpango wake wa kiuchumi endapo atachaguliwa kuwa rais mwaka ujao.
Very little effort has gone into value addition and industrialization. There is no reason why coffee, tea, bananas, and vegetables from Kisii or Kuria cannot be processed here and marketed as refined produce of Kisii or Kuria. With a better and unified approach to development, we could drastically turn this region around by developing the homegrown industries like soapstone that have accorded livelihoods to our people, but at very subsistence level.
Azimio la